Hebu tuangalie faida hizo. Faida ya kwanza ya kufanya mapenzi, itakusaidia kuboresha afya ya akili. Tunapozungumzia afya ya akili, wako watu wengi wanaathiriwa na tatizo la afya ya akili, kwa maana ya hasira, chuki za waziwazi, kujibu ovyo ovyo, kuwa na uwezo mdogo wa kufikiri. Hayo yote ni matokeo ya afya ya akili. Hivyo unapojiona wewe umekuwa ni mtu mwenye visirani, hasira, jaribu kufikiria kufanya mapenzi, kwa sababu itakusaidia kuchochea homoni ambazo zitasaidia kurudisha furaha, ambazo homoni hizo ni kama oxytocin. Faida ya pili ya kufanya mapenzi ni kuboresha afya yako ya ngozi. Tunaamini kwa kufanya mapenzi utachochea kemikali zisizofaa nyingi kutoka katika mwili wako, na hivyo una uwezekano mkubwa wa kuwa na afya njema ya ngozi yako. Hivyo ukihitaji ngozi kuwa nzuri na safi yenye kuvutia na umeshatumia madawa mengi, jaribu kufikiria kufanya mapenzi, pengine itakusaidia kuweza kuondoa kemikali hizo. Wako wengi wanaoteseka na tatizo la chunusi, mabaka mwilini, usoni, bila kujua chanzo cha tatizo hilo. Leo nitakwambia jinsi ambavyo chunusi, mabaka usoni yanavyoweza kuathiriwa na kutokufanya mapenzi. Faida ya tatu ya kushiriki tendo la kujamiana ama kufanya mapenzi ni kuzaa ama kupata mtoto. Sio rahisi kupata mtoto bila kufanya tendo hilo, na sasa hivi naweza kukwambia moja ya faida ya msingi na ya kipekee ya kufanya mapenzi ni kuzaa, yaani kushika mimba na hatimaye kujifungua mtoto. Faida ya nne ambayo wengi wamekuwa hawaifahamu, kuchochea vichocheo vya kuwa na hamasa katika kufanya kazi na kuongeza hali ya kujiamini na kujithamini. Endapo utakuwa unapata zoezi hilo la kufanya mapenzi kwa wakati, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza hali yako ya ufanisi kazini, kujiamini na kujithamini zaidi. Hii ni fursa kwako ya kugundua na kutambua umuhimu wa kufanya mapenzi. Faida ya tano ya kufanya tendo hilo la mapenzi ama hali ya kujamiiana, kuongeza uwezo wako wa kufikiria. Hapa nitajikita kwa kusema huondoa msongo wa mawazo. Tunafahamu watu wengi wamekuwa na tatizo hili la msongo wa mawazo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu ya kifamilia, kazi, ajira, maisha na malezi. Wengi wameangukia kwenye tatizo hili la msongo wa mawazo. Leo nitakuonesha jinsi gani kufanya mapenzi kunaweza kusaidia kukuondolea hali hiyo ya msongo wa mawazo na kukuongezea uwezo mkubwa wa kufikiria. Faida ya sita, kuongeza uwezo wa akili. Maana yake tunaposema uwezo wa akili, kukuongezea uwezo wa kuwa mbunifu zaidi katika masuala yako, iwe ni kazi, kipaji, ajira yoyote. Uwezo wa akili yako kutanuka zaidi unatokana na kuondoa sumu mwilini na kuzalisha kemikali na kuzalisha homoni zinazochochea afya hiyo ya akili na kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri zaidi kutokana na kufanya mapenzi. Jambo la saba na la msingi ambalo unapaswa kujua, huchochea afya ya mwili kuwa safi. Tunafahamu afya na mwili hujengwa kwa chakula, lakini kitendo cha kuondoa sumu na malazi kwa njia ya kujamiana kunaofanya mwili wako uweze kuwa na afya safi na bora zaidi. Hivyo ndugu yangu, niweze kutoa wito kwako kufikiria mara mbili mbili umuhimu wa kuweza kufanya mapenzi.
Na hasa hasa nitoe wito kwa wale wajawazito, wanapaswa kufanya mapenzi hata kama anakwenda kujifungua kesho. Kumekuwa na sintofahamu mtaani huko tunakoishi. Watu wengi wanaamini mtoto anapozaliwa huwa na shahawa za kiume. Hapana, zile sio shahawa za kiume, bali ni majimaji ya mikojo yake alipokuwa tumboni mwa mama yake ndiyo yanayokwenda kuzingira kichwa na mgongo wote. Hivyo mama mjamzito unaruhusiwa kufanya mapenzi hata kama umebakisha dakika 3 za kujifungua. Wewe fanya ili iweze kukusaidia kurahisisha ufungukaji wa njia hiyo ili uweze kujifungua salama. Natoa wito kwako wewe mwanababa kufanya mapenzi na mkeo mjamzito, wala usihofie, ila angalia aina ya mikao unaomkalisha ndiyo itakayomletea shida. Mfanyishe katika mikao ambayo yeye anaipenda na anaifurahia na hawezi kuwa nayo maumivu, kwa sababu maumivu yanapokuwa makubwa kwake yanamletea hali ya kuchukia tendo hilo la kujamiiana. Kwa kuwa tendo hili linaongeza hali ya mahusiano, kumisiana, kukumbukana. Hivyo kufanya mapenzi pia kunachochea hali ya kupendana daima na kukumbukana daima na kuchochea mahusiano kuwa bomba zaidi. Niweze kukuomba tena na tena kukomenti chochote, sema ninaeleweka, sema umenielewa katika komenti, ili nione ni jinsi gani ujumbe huu ulivyoweza kuwafikia wengi kutokana na wewe. Share ujumbe huu, usiogope, watumie wajawazito wote unawafahamu ujumbe huu, kwao ina faida kubwa. Watumie wanaume ambao wamepoteza ari ya kujiamini kufanya mapenzi kwa sababu wake zao ni wajawazito, watumie ujumbe huu sasa hivi.